Muda mfupi uliopita, mtazamaji, nilikuripotia taarifa ya mashambulizi huko Beirut baada ya Israel kushambulia ngome ya Hezbollah. Sasa Irani imesema kwamba italipiza kisasi mara baada ya Israel kushambulia huko Beirut. Na hii imetokana kwa nini? Siku chache zilizopita Irani ilitoa taarifa kwamba endapo Israel itashambulia pale Beirut, basi wao watalipa kisasi moja kwa moja kwa mashambulizi hayo. Ilikwisha onya kwamba hawatakiwi kushambulia Beirut. Sasa Israel leo hii imeshambulia na Iran wamesema kwamba watajibu haraka iwezekanavyo, watalipa kisasi. Taarifa inasema kwamba Irani imeahidi kutoa jibu kali na la maumivu dhidi ya Israel kufuatia mashambulizi ya anga yaliyolenga eneo la Dahiyeh kusini mwa Beirut, Lebanon, ambalo ni ngome kuu ya kundi la Hezbollah. Kauli hiyo imetolewa na Ebrahim Rezaei, msemaji wa kamati ya sera za kigeni na usalama wa taifa ya bunge la Iran, ambaye alisema kuwa Israel italazimika kulipa gharama ya mashambulizi hayo. Kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X, Rezaei alisema kuwa Irani itatoa jibu la maamuzi na lenye maumivu dhidi ya kile alichokiita shambulio la utawala wa Kizayuni katika vitongoji vya kusini mwa Beirut. Pia alitoa onyo kali kwa kusema kuwa angalieni anga la maeneo yanayokaliwa usiku wa leo, kauli iliyotafsiriwa kama ishara ya uwezekano wa hatua za kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Kauli hiyo inakuja siku chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kuonya kuwa shambulio lolote la Israel dhidi ya Beirut lingekuwa ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoafikiwa kwa ushirikiano wa Marekani na lingeibua majibu kutoka Tehran. Mvutano kati ya Iran na Israel umeendelea kuongezeka katika kipindi cha hivi karibuni, huku hofu ikiongezeka kwamba mapigano yanaweza kuenea zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Hivyo ndivyo ambavyo ripoti inaeleza. Sasa na nukuu kile ambacho amekizungumza Ebrahim Rezaei: tutatoa jibu la maamuzi na lenye maumivu dhidi ya shambulio la utawala wa Kizayuni kwenye Dahiyeh. Mbwa hawa wakali lazima wafundishwe adabu na warejeshwe mahali pao. Angalieni anga la maeneo yanayokaliwa usiku wa leo. Ni wazi kwamba tayari Irani imekwisha ratibu mashambulizi ambayo ni ya kulipiza kisasi dhidi ya hiki ambacho wamekifanya huko nchini Lebanon hao Israel. Sasa basi, leo usiku tunaweza tukashuhudia hatari nyingine katika maeneo ambayo yametangazwa hapa kwa mujibu wa Rezaei ambaye amesema kwamba leo hii waangalie maeneo yote ambayo yanakaliwa, anga zao zitakuwa zina kazi kubwa ya kupokea makombora moja kwa moja kutoka huko nchini Iran. Ni mara zote nimekuwa nikikwambia mtazamaji kwamba hali katika kona Mashariki ya Kati si nzuri kabisa. Inachagizwa na jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea pande zote. Upande huu unafanya hivi, upande huu unafanya hivi. Hivi sasa tunashuhudia mashambulizi ambayo yamekuwa kikithiri huko kusini mwa Lebanon, lakini pia kaskazini mwa Israel. Hezbollah na vikosi vya Israel wanashambuliana. Sasa katika hali za mashambulizi, katika makubaliano ya ceasefire, yani kusitisha mapigano, Lebanon ilikuwa ni sehemu ambayo haitakiwi kushambuliwa, lakini Israel inashambulia. Matokeo yake ndio hivi ambavyo leo hii onyo lilitolewa kwamba wasishambulie Beiruti, lakini Israel wameshambulia na Iran wamesema kwamba leo watalipa kisasi dhidi ya hiki ambacho wamekifanya. Swali ni je, iwapo Israel nayo itaamua kushambulia Iran itakuwaje? Yawezekana tukashuhudia vita nyingine ikiibuka. Kwa taarifa zaidi, mtazamaji, endelea kusalia nasi hapa hapa Zone Media kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare. Nitakujuza yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa.